Mwana SnS, hii hapa ni emergency GPS kutokana na kile ambacho kimetokea usiku huu ambapo unafahamu kwamba Iran imerusha makombora kadhaa kwenda Israel. Ni kitu ambacho kimekuwa ni surprise. Like, hata hivyo kabla hapo walikuwa wameonya, na hii ni kutokana na kile ambacho wamesema kwamba Israel imeendelea kuishambulia Hezbollah na kushambulia Beirut, na kile ambacho kimefanyika leo au tuseme Jumapili ni kama ilikuwa ni kitu cha mwisho ambacho kimeondoa uvumilivu wao, na ndivyo ambavyo wameamua kufanya shambulio ambalo limekuwa ni shambulio lililoteka vichwa vya habari. Sasa kukuelezea zaidi kuhusiana na hilo ni kwamba jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limesema mashambulizi ya makombora yaliyolenga kaskazini mwa Israel yalikuwa onyo kwa Marekani na Israel baada ya kile ilichodai kuwa ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyokuwa yamekubaliwa kati ya Tehran na Washington. Katika taarifa yake, IRGC imesema ilikubali usitishaji wa mapigano kwa sharti kwamba ungezingatiwa katika maeneo yote ya mzozo. Hata hivyo, ilidai kuwa Marekani na Israel wameshindwa kutekeleza ahadi hiyo kwa kuendelea kufanya mashambulizi nchini Lebanon pamoja na kushambulia maeneo ya Iran na vyombo vyake vya majini katika mlango wa Hormuz, bahari ya Oman na bahari ya Hindi. Iran pia imeshtumu Marekani kwa kuendelea na mzingiro wa majini dhidi ya bandari zake na kuhusika katika mashambulizi ya kujibizana na Tehran katika siku za hivi karibuni, licha ya mazungumzo yanayoendelea kuhusu makubaliano ya kumaliza vita. Operesheni ya usiku huu ilikuwa onyo, ilisema IRGC, ikiongeza kuwa ikiwa mashambulizi yataendelea, majibu yajayo yatakuwa makubwa zaidi na yatahusisha malengo ya Marekani na Israel au shabaha za Marekani na Israel katika eneo la Mashariki ya Kati. IRGC ilisema ilirusha makombora ballistic kuelekea kituo cha anga cha Ramat David kilichopo karibu na mji wa Haifa kaskazini mwa Israel. Tehran ilidai kuwa kambi hiyo ya kijeshi ndiyo iliyotumika kuendesha mashambulizi dhidi ya kusini mwa Lebanon na vitongoji vya kusini mwa Beirut. Kwa upande wake, jeshi la Israel IDF limesema Iran ilirusha takriban makombora 10 ya balisti katika mashambulizi kadhaa ndani ya saa moja. Hata hivyo, jeshi hilo limesema makombora yote yalidunguliwa au yaliangukia maeneo wazi bila kusababisha madhara makubwa. Hakuna taarifa za majeruhi wala uharibifu wa mali zilizoripotiwa kufuatia mashambulizi hayo. IDF imeongeza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga iliendelea kufanya kazi ya kudungua makombora yote yaliyolenga Israel, huku ving'ora vya tahadhari vikisikika katika maeneo mbalimbali ya kaskazini mwa nchi. Baada ya hali kutulia, kamandi ya ulinzi wa ndani ya Israel iliwajulisha wananchi waliokuwa wamejificha kwenye makazi ya dharura kwamba wanaweza kutoka salama. Mashambulizi yao pia yalisababisha kusimamishwa kwa muda mchezo wa mpira wa kikapu kati ya Hapoel Tel Aviv na Hapoel Jerusalem uliokuwa ukiendelea katika uwanja wa Menora Mivtachim huko Tel Aviv, ambapo maelfu ya mashabiki walitakiwa kuondoka uwanjani kufuatia tahadhari za usalama. Wakati huo, maafisa waandamizi wa Israel wameambia Channel 12 kuwa serikali itajibu kwa nguvu mashambulizi ya Iran, wakisisitiza kuwa Israel haiwezi kukubali hali ambapo Iran inarusha makombora dhidi yake kila inapochukua hatua dhidi ya shabaha za Hezbollah nchini Lebanon. Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU na viongozi wa usalama walitarajiwa kufanya tathmini haraka hali hiyo, huku ripoti zikisema maafisa wa Israel wanaamini Iran haikusudii kuanzisha vita kamili kwa sasa, bali ilitaka kuonesha uungwaji mkono wake kwa Hezbollah kupitia hatua ya kijeshi yenye mipaka. Rais wa Marekani sasa kwa upande wake amesema atawasiliana mara moja na waziri mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU kumtaka asijibu mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na Iran ambayo ndio tunayozungumzia hapa. Akizungumza na mwandishi wa habari Barak Ravid wa Channel 12, TRUMP alisema mashambulizi ya Iran hayakusababisha majeruhi wala uharibifu mkubwa, hivyo haoni sababu ya Israel kuanzisha duru mpya ya mashambulizi. Mashambulizi ya Iran hayakumdhuru mtu yoyote. Natumaini Israel haitojibu. Ikiwa bibi atawashambulia tena, mzunguko huu utaendelea kama ulivyokuwa kwa miaka 47 iliyopita au hata miaka 3000, alisema TRUMP. Kiongozi huyo wa Marekani aliongeza kuwa mazungumzo kati ya Marekani na Iran yapo katika hatua ya mwisho na kwamba makubaliano muhimu yanaweza kutiwa saini ndani ya siku zijazo. Nitampigia simu bibi sasa hivi na kumwambia asijibu. Kila upande umeshafanya alichotaka kufanya. Israel ilifanya mashambulizi lake, Irani nayo imefanya lake. Hatuhitaji shambulizi jingine, alisema.
Sasa ndo hivyo. Kwanza tuanze na Ali. Ali, hii imekuwa ni surprise kwako ama ni kitu ambacho ulitarajia kingetokea?
Hii ni surprise kwangu, surprise sio tu kwangu, hata kwa Israel penyewe unaambiwa ni surprise. Kwa nini ni surprise? Kwa sababu sote tunafahamu kwamba Iran katika tangu tumeanza na majibizano yake na Israel, ukirudi nyuma wakati Israel alivyowashambulia kwenye ile wao walioita kama Operation Rising Lion ile ya mwanzo, wakaenda wakashambulia vinu, baadaye Marekani akaja kujoin in katika ile kile kilichoitwa kama operation, ilikuwa ni mwezi Julai yeah, akaja kujoin in na kumradhi, ilikuwa mwezi Julai mwaka 2024 sasa I think yes, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa wameshambulia miundombinu ya kinyuklia ya Iran. Baadaye wakaomba sasa, tunasema Marekani akaingia baada ya Iran kuwa walikuwa wanajibizana kwenye vita vya siku 12, na Wamarekani wakaja na ile operation yao ambayo walishambulia kwa kutumia zile ndege zao kubwa baadhi ya maeneo ya nyuklia na sasa mara zote Muiran tunasema amekopo ni mtu ambaye yeye ana respond baada, yani anafanya second strike. Na haya ni mambo ambayo nimekuwa naelezea, haya mashambulizi nimekuwa naelezea sana. Kwenye mashambulizi ya kijeshi huwa tunakuwaga tuna first strike, tuna second strike na zote zinakuwa zina maana. Mara nyingi first strike inaweza ikafanywa kwa lengo la ikifanywa kwa nia labda ya kufanya mashambulizi yawe makubwa zaidi. Adui huwa anataka amalize kila kitu kwenye first strike, ampige adui yake katika kiasi kwamba yule adui yake hatakuwa na uwezo wa kufanya second strike, yani wa kufanya mashambulizi ya pili. Na sasa unaweza ukaona kwamba mara nyingine pia mashambulizi ya kwanza ambayo yanafanywa na adui ndio yale tunaweza tukaita kama ni yanaweza yakawa ni preemptive. Adui anafanya katika baadhi ya maeneo ya ama miundombinu ya kijeshi ya adui kwa lengo la kumfanya adui asiwe na uwezo kabisa wa kufanyaje, wa kumjibu, na inaweza ikawa ni katika military installation ama katika miundombinu ya kijeshi, lakini pia inaweza ikafanyika decapitation kwa lengo la kusababisha jeshi lile lisiwe na uwezo kabisa. Hiyo ni first strike. Sasa Iran mara nyingi amekuwepo yeye hakuwahi hata siku moja kuanza kuishambulia Israel. Huwa anakuwa provoked, anashambuliwa kwanza na yeye anajibu. Sasa kwa safari hii amejibu. Kwanza tukumbuke kwamba wao walikuwa kwenye ceasefire na ama kusitisha mapigano na wao wanavyo, kwa hiyo vita vilikuwa havijaisha. Hilo tumekuwa tunalisema muda mrefu kwamba ceasefire sio mwisho wa vita, bali tu ni kusitisha makubaliano, ni kusitisha tu mapigano. Na ukikaa ukaangalia kwamba vita vilikuwa vinaendelea vizuri, lakini tulichokuja I mean ceasefire ilikuwa inaendelea, lakini palikuwa pana uvunjishwaji wa ceasefire, na Iran amekuwa akishambuliwa na yeye amekuwa akishambulia katika baadhi ya maeneo ya Marekani, ya, I mean, ya tunasema ya washirika wake ambayo obviously Marekani na Israel wana operate humo. Lakini pia tumekuwa tukiona kwamba kuna ule mzingiro ambao unaendelea kwa mujibu wa Iran, pia ule pale ni kuvunjwa kwa ceasefire. Lakini pia Marekani kwa namna moja ama nyingine alikuwa akikamata zile meli, anaweza kazishambulia meli za mafuta za Iran, meli za kiraia za Iran. Kwa hiyo unaona hiyo sintofahamu na hiyo mivutano ambayo imekuwa inaendelea, ambayo ilikuwa inafanya pia kuona kwamba ile ceasefire ni kama ipo kwenye makaratasi. Kwa hiyo Iran wao wamejibu wakisema kwamba makubaliano ya ceasefire yalikuwepo ni kwamba vita visimame katika maeneo yote. Yani hayo ndio yalikuwa makubaliano ambao wao walisaini mpaka wakaamua kusitisha vita hivi ambavyo katika zile siku 40 za kwanza za hivyo vita, na tunafahamu sote huo ndio ukweli, lakini baadaye Waisraeli walibadilika na wameendelea kuishambulia Lebanon, na ile kusini yote ni karibu wameshaichukua, na sasa wakaonekana kwamba wanaenda kushambulia mpaka Beirut, ambao Beirut huo ni mji mkuu Wa Lebanon. Lebanon ambao mji mkuu huo ukishambuliwa, maana yake sio tu hapo kuna wa Hizbullah wenyewe ama kuna Waarabu wenyewe, pia kuna hao ambao ni Wakristu, kuna Wasuni pale ambao ni wengi, sio tu Washia ambao ndio Hizbullah wengi, maana wote pale ni Waarabu, hata kama ni Wakristu lakini ni Waarabu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna gani Israel amekuwa kwamba hata rais wa Hizbullah kweli yule amini wa Lebanon ni Mkristo, anaitwa Joseph Aoun. Ni Mkristo na ni Lebanon kama nilivyosema ni nchi ambayo ni Waarabu wanaongea Kiarabu, lakini ni nchi ya Kiarabu ambayo ina Wakristo wengi na pia ilikaliwa sana na nchi ya Ufaransa. Ndio maana Ufaransa mpaka leo amekuwa na influence sana katika siasa za Lebanon na amekuwa anapinga mara nyingi vitu ambavyo vinafanyika katika kuwanyonya wa Lebanon. Sasa hili ambalo limejitokeza safari hii, kaka Sky, limeshtua sana kwa sababu hatumtegemeagi Iran mara akishambuliwa huwa anakaa anajiuliza sana, lakini ile kiongozi Mujtaba alivyo kwamba huyu ni tofauti na baba yake. Baba yake alikuwa ni kiongozi ambaye pengine kama ambavyo nimekuwa nasema, naona mtandao uliumba kidogo kwamba pengine tunaona kwamba Mujtaba Khamenei atakuwa ni kiongozi ambaye ni tofauti na baba yake. Baba yake alikuwa ni mzee wa kupiga mahesabu kweli kweli. Umri tunajua kwamba binadamu anavyozidi kwenda kuzeeka anakuwa na busara zaidi. Mimi nitakapo umri wangu unavyozidi kwenda miaka 70 nakuwa na busara zaidi, life experiences. Ndio maana kaka Sky anatuambia kwamba nothing surprises him, hamna kitakachotokea kitamshangaza ama kuweka matarajio makubwa, kwa sababu tayari ameshajifunza kwenye vitu vingi ambavyo havikwenda vizuri. Kwa hiyo tunavyozidi kuzeeka tunakuwa wenye busara. Hivyo ndio filosofi, hiyo ndio filosofia ya maisha. Kwa hiyo tunajiona kwamba hiki ambacho Mujtaba amekifanya ama hili shambulizi ambalo limefanyika, tunaona ni mabadiliko makubwa kabisa ya Iran, sio ile Iran ambayo, na it matters a lot. Hili ni jambo kubwa sana kuanza kuishambulia Israel na unajua kabisa Israel atalazima sheria ya Israel ni kuweza kushambulia na kujibu tena. Marekani ndo ambaye hataki vita. Marekani ndio ambaye yeye hataki tena warudi, na unaona namna gani amekuwa anapambana, lakini tunajua wazi kwa Muisrael ilikuwa anataka vita. Sasa na hiyo pia inamweka Marekani katika, tunasema katika difficult spot kwamba je, atasimama na Muisrael aweze kushambulia, lakini unakuja pia unaangalia nature ya shambulizi la Iran. Tayari limekuwa downgraded na Israel, wanasema kama kawaida yao, obvious lazima wa downgrade mashambulizi ya Iran kuonyesha hayana mafanikio yoyote, kuonyesha kwamba hata kama mashambulizi yamefanyika, makombora yale sio makombora dhaifu kuliko mifumo yao ya ulinzi. Kwa hiyo wameisha downgrade, which is inaweza ikawa ina faida mojawapo pia, na tayari Marekani ameshasema wameshambulia hayo makombora na Wairan wamesema kwamba tumeshambulia hivi kama warning shot. Kwamba sio ile shambulizi sawa, tumeshambulia kwanza, tumefanya first strike baada ya hiyo, lakini sisi tumefanya kama warning shot. Kwa hiyo hii moja kwa moja maana yake ni kwamba kama wangeamua sasa iwe ni labda barrage kubwa, hata makombora 100, makombora mangapi, maana yake walikuwa wana uwezo, kwa sababu wametoka kwenye pause ambao ni tunasema ni strategic pause, yani usitishaji ambao umewafanya wameweza kufikia makombora yao ambayo yalikuwa labda hayafikiki. Baada ya mashambulizi wameweza kuestablish command and control, mfumo wa utoaji maamrisho, mfumo wa uongozi katika jeshi. Kwa hiyo tayari walikuwa na nguvu ya kufanya shambulizi kubwa zaidi. Kwa hiyo pia unaona nature ya shambulizi ni shambulizi ambalo wametaka kutuma ujumbe. Sasa namna gani Israel atalichukua, ndio hapo tutakaa tutaona. Na je, Marekani atamruhusu Israel aweze kuchukua? Masaa 24 mpaka 74 yajayo yatakuwa yana majibu ya haya maswali yote, na imani tutakuwa tunaona vitu vingi sana. Kwa je, tutaona kwa mara ya kwanza Waisraeli na wenyewe wasijibu, jambo ambalo ni gumu sana kumuona Muisraeli ambapo atashambuliwa na yeye asijibu, kwa sababu ni kinyume na doctrine yao, ambayo doctrine yao ni kwamba ukipigwa kofi moja unatakiwa upige makofi 10. Hawaamini katika ile tunaosema ile sheria ya kwenye Bible, I mean kwamba na wamekuwa wanasema wazi kwamba eti unapopigwa shavu la kushoto ugeuze shavu la kulia. Wao hawaamini katika hiyo, na kina NETANYAHU wameishasemaga wazi kwamba that's weakness. Umeona, ndio ile anakuambia Jesus has no advantage over Genghis Khan, which is wrong. Ukiniuliza mimi mwana filosofia anayefuatilia Leo Wamongoli wako wapi? They were swallowed. Ina maana Mungu siku zote ana prevail kwamba Wamongoli walishinda miaka 100, lakini where are they leo? Wako wapi? There is no trace of them. Hamna hata dalili ya Wamongoli. Waliconquer maeneo but they were conquered with history. Muda uliwaconquer. So mwisho wa siku God prevailed. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwa hao jamaa ni jamaa ambao je, kwa mara hii watakubali kuswallow hichi ambacho Muiran amekifanya, japokuwa Muiran angeweza kufanya zaidi, na wakimpiga Muiran, obvious Muiran naye atakuja atashambulia zaidi. Kwa hiyo tutarudi kwenye vita. Je, wako tayari tuingie kwenye vita zaidi? Unaona kabisa Marekani hayuko tayari, hata wao wa Israel na imani hawako tayari, kwa sababu vita vikija pia kwao kisaikolojia vinakuwa vina athari sana. Hivi tunavyoongea, masomo yanasema kwamba yatasimama kama siku mbili, kama siku moja, until further notice, mpaka watakavyoambiwa. Yani ilitegemewa tukiamka kwa sababu hatujachana sana sana Israel, ilitegemea tukiamka masomo yaendelee, lakini yamekuwa paused, watu wasiende vyuoni, watu wasifanyaje, watulie tayari. Hiyo ni disruption. Kwa hiyo je, watakubali tena turudi kwenye vita vikubwa? Ni ngumu kuona. Pengine ili kulinda doctrine yao kwamba symbolic strike. Kaka Sky, naomba niweke nukta hapo na ndugu yangu Sma aingie hapo atoe maoni yake.
Yeah, sawa. Sma, nimeona celebration, sherehe, wakazi wa miji mbalimbali nchini Iran wanashangilia kutokana na kile ambacho Iran imekifanya kwa kurusha makombora Israel. Hiyo ina maana gani? Lakini pia nimeona ulichonitumia kwenye Instagram, Ben Gvir akisema kwamba usiku huu inabidi Teherani ichomwe moto,
Iwake moto.
iwake moto.
Sasa ukitaka kujua nguvu ya Iran ndo hicho ulichokiona kwa raia wake, kwa sababu unatakiwa uelewe calculation nzima ya Iran kwamba wakifanya mashambulizi wanategemea kwamba kutakuwa kuna retaliation, watu watakaoumia zaidi ni raia. Sasa iwapo raia wenyewe wanaonesha kabisa wako nyuma ya serikali yao na regime yao, bro, that's a hiyo ni ideolojia ambayo huwezi ukaishinda. You can never defeat a nation like that, huwezi ukaishinda. Yani ukirudi hata kwenye historia, vita ambavyo Persians, Wafursi ambao ndo Wairani wa sasa hivi wamepigana muda mrefu, ilikuwa ni vita ya miaka 600 kati yao, kati ya Romans. Waroma walikuwa wanajeshi ambalo ni superior, ni bora zaidi kushinda wa Persia, na kila wakati ambapo Waroma, the Roman Empire ilifanikiwa kijeshi na kwenda kukamata baadhi ya maeneo, hawakufanikiwa kuibadilisha wala hawakufanikiwa kuiconquer Persian Empire. Na baada ya muda wa Persia wananyanyuka tena, ikawa ni back and forth. Roman had a better military, lakini culture ya Wairan ambao ndo mpaka leo hii Wafursi, na Wafursi mpaka vitabu vitakatifu vimewatabiria. Ukiingia kwenye Islamic eschatology, ukiingia kwenye Christian eschatology utaikuta kwamba ipo. Kwa hiyo ni watu ambao hiyo uraia kushabikia hiyo ndo nguvu ya serikali, yani serikali ya Irani hapo ndo inapopata nguvu. Na hicho ndo kitu ambacho Marekani na Israeli wamekuja kurealize. Walitegemea wakacalculate, tukimua tu kiongozi mkuu ambaye ni Khamenei na wale viongozi wa juu kwisha nani, lakini wamejikuta kwamba wamekuja kulitengeneza lidude lingine ambalo lina nguvu zaidi kuliko kilichotokea. Na ndo baadhi ya maanalyst wanawaonya, wanaambia kwamba nyinyi mnamtaka Putin aondoke, huenda Putin ambaye mnamsema kila siku akawa ni mpole, akaja kuingia mtu mfano kama Medvedev yule, kila siku mikwala anayopiga unajiuliza angekuwa rais ingekuwaje? So upande mmoja natakiwa tujue kwamba hao Wairani ambao wanashangilia wanajua kabisa kuna retaliation itakuja na kuna baadhi yetu tutaathirika na maisha yetu yataathirika kwa siku 2, 3 au 10 au 20 au wiki 2, lakini pamoja na hayo wanaonesha kusimama na serikali yao. You can never defeat a nation like that. Hiyo ya kwanza. Upande wa pili, hii ni kitu ambacho iko very significant kwa sababu tangia vita vilivyoanza mwanzo, ambayo ilikuwa initiated na ilikuwa ni provocation kutoka kwa Israeli kufanya direct mashambulizi, alafu kukaa kuna back and forth na Marekani ikaja. Since then Israeli alirudi nyuma na akamwachia msala mzima Marekani.
Kwa hiyo kwa muda mrefu sana imekuwa back and forth, hata hapa kwenye hizi provocation ambazo zimetokea za infringement ya ceasefire, unakuta kwamba Marekani na Iran ndo amekuwa anashambuliana. Israeli amekuwa kama yuko nyuma, nadra sana kumwona amehusika, lakini sasa this is a direct engagement kati ya Iran na Israeli. Sasa na hii inaonyesha kwamba confidence ya Iran imeongezeka kwa kiwango cha juu sana, haijawahi kutokea kama alivyosema nani Ali. Ukiangalia throughout mgogoro mzima na historia yake yote kati ya Iran na Israeli, siku zote Israeli ndo ana initiate na anafanya first strike, alafu Iran amekuwa anajibu all. Ukiangalia kwenye Operation True Promise 1, 2 walivyoshambulia balozi ya Iran Lebanon ndo wakajibu, walipomuua Haniyeh ndo wakajibu. Kwa hiyo imekuwa ni wana react. Kwa hiyo lakini this time wamefanya first strike ambayo it's very significant. You can only do that, unaweza ukafanya hivyo pale ambapo kuna mambo mawili. Ya kwanza, una confidence na uwezo wako, yaani kwamba nitakumpiga, najua utajibu, lakini ninajua na uwezo wa kuhimili yale majibu na strategy ya kukabiliana na yale majibu, na nina uwezo na mimi wa kupiga counter ya majibu yako ambayo yanakuja. Kwa hiyo this is very significant kutoka kwa Iran. Lakini mashambulio yake aliyoyafanya naweza nikasema ni sawasawa na Operation True Promise, nadhani ni ya kwanza ile ambayo pia ilikuwa symbolic. Alitupa drones na akatangaza kabla ya baada ya masaa mawili tutashambulia, baada ya lisali moja drones zetu zinatoka, zimetoka. Kwa hiyo ikatoa muda wa kutosha wa Marekani na Ufaransa na Uingereza kuweka fighter jet zake njiani, wakadungua nyingi zilizopenya ndo zikaenda zikakutana na Iron Dome, walikuwa wamejiandaa, so it was more of a symbolic. Lakini hata nakumbuka kwenye kauli zake ambazo alizitoa kiongozi wao akasema baada ya Operation True Promise 1 kwamba this time haitokuwa kama ya mwanzo. So hii ukiangalia first retaliation ilikuwa ni makombora manne tu ambayo yamekuwa intercepted. Kwa hiyo utakuja kuona Iran alikuwa, it was more of a symbolic attack more than a serious attack, kwa sababu tunajua, na hii ni kitu ambacho watu huenda tunachukulia poa, capability, strike capability ya Iran. Iran anashambulia, yani hana base yoyote nje ya mipaka yake. Missile zake, drones zake na kila kitu chake kinatokea Iran, ambayo ni zaidi ya kilomita 1000 zaidi ya mpaka kufika Israeli na kudeliver. Hapa katikati kuna defensive system sio chini ya 5, 6, 7 ambazo zinatakiwa zivuke, iwe ni helicopters Jordan, iwe ni radars ambazo ziko pale, wamesha replenish zile ambazo Iran alizidestroy mwanzo, iwe ni fighter jets ambazo ziko pale, iwe ni Aegis ya Marekani, iwe ni mifumo ya ulinzi ambayo iko pale, mpaka kufika kule. Aisee, watu wanachukulia poa sana strike capability. Nakumbuka kabla ya 12 day war niliongelea na ile kwa Operation True Promise, nikasema katika sehemu ambayo itakuwa ni mwiba sana kwa Iran, anatakiwa angalie ni Azerbaijan, Waazeri. Waazeri wana mahusiano mazuri sana na ndio supplier mkubwa sana wa mafuta kwenda kwa Mwisraeli, na ana mahusiano mazuri sana na hata Trump katika sehemu moja ambayo aliwekeza nguvu ni kupatanisha kati ya Armenia na Azerbaijan. Na actually kuna kama mmefuatilia, kulikuwa kuna uchaguzi na aliyeingia ni right wing, ni kiongozi wa right wing ambaye baada ya kutangazwa tu kushinda akatoa nani ya Palestina, kashusha bendera ya Palestina. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni mtu ambaye amepandikizwa kwa sababu ya maslahi ya Marekani na Mwisraeli. Kwa hiyo ripoti zimetoka ambazo zimekuwa reported na media za Marekani pamoja na Al Jazeera na wengine kwamba kipindi cha mashambulizi haya Israel alikuwa ana operate katikati ya sio anatoka direct kutoka kwake, alikuwa ana operate kutoka Azerbaijan, alikuwa ana operate kutokea Armenia, alikuwa ana operate kutokea Iraq. Iraq imekuja kugundulika kwamba alikuwa na kambi zake pale ameziset maalum ambazo zinamwezesha kumshambulia Iran, na alikuwa ana operate kutoka UAE na baadhi ya maeneo. Kwa hiyo Hiyo ni kitu ambacho watu wanatakiwa wajue, lakini Iran hana hizo base, hana hiyo nani wanaita nini, convenience hiyo, lakini iwapo anaweza kushambulia direct kwenda kule, kwa hiyo lazima tujue strike capability ya Iran. Watu huenda kawa wameisahau, lakini inatakiwa iheshimika. Sasa tunakuja upande wa pili ambao ni reading between the lines. Nadhani tumeona kauli ya Trump. Kauli ya Trump tells you everything. Yani hivi vita ukitaka kuangalia wewe cheza, yani angalia jinsi ma players wanachokifanya, utaelewa kinachoendelea. Trump amesemaje? Sky, naomba nisaidie kauli ya Trump alichokisema, naomba urudie ili watu waelewe.
Okay, so basically Trump amemtaka ngoja niangalie hapa, amemtaka NETANYAHU asifanye mashambulizi. Ngoja nitafute.
Yes, exactly.
Anasema rais wa Marekani Donald Trump amesema atawasiliana mara moja na waziri mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU kumtaka asijibu mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na Iran. Alafu hapa namnukuu, anasema nitampigia bibi simu sasa hivi na kumwambia asijibu.
Na Iran.
Kila upande umeshafanya alichotaka kufanya. Israel ilifanya shambulizi lake, Iran nayo imefanya lake.
Exactly.
Hatuhitaji shambulizi jingine.
End of, yani hiyo inakwambia kila kitu. Yani ni kwamba kwa ambao wanajua ku read between the lines ni kwamba anakiri kwamba aliye provoke ile shida ni Iran, ni Israeli kwa kufanya mashambulizi Lebanon, na Iran kushambulia sio kosa, ndo maana hajamcondemn Iran. Anajua kabisa Iran amereact baada ya provocation ya Marekani ya Israeli. Ingekuwa kama tulivyosikia kina Marco Rubio, Trump na viongozi wengine ambao Hegseth walikuwa wanasema kwamba all through the war kwamba aggressor, kwamba mtu ambaye ni mchokozi ni Iran, Iran, Iran. Lakini kwenye hii angalia jinsi alivyo play down, it tells you everything kwamba Iran ameshashambulia mashambulio yako, Israeli usijibu. Hiyo inatokea pale ambapo ushajua kwamba mtu wako ndo mwenye makosa. Kwa hiyo alimchokoza, yani seme mko sehemu ya starehe, mshikaji wako kaenda kumshika tako demu wa mtu, yule mtu kampiga ngumi. Kwa hiyo unamwambia bana, sikiza, he, ushampiga ngumi hapo, yaishe, kwa sababu unajua mwenye makosa ni mshikaji wako. Kwa hiyo it tells you everything kwamba jinsi Trump alivyoihandle, it tells you everything. Ninavyomjua mimi Trump kwa jinsi ilivyo, ingekuwa ni issue ya kawaida ungesikia tutajibu mashambulizi yetu yatakuwa makali, tutafanya ABCD, hiyo tunaelewa. Kwa hiyo there's a big possibility. Na hapa kuna Israel anabaki na quagmire ambayo kutokana na characteristic yake ambaye huwa ukinigusa nani, Henry anapenda kusema nani, wanasema escalation dominance. Yani wewe ukinipiga na jiwe mimi nitakupiga na bunduki. Yani wewe ukija na kiwembe mimi nakuja na mapanga. Kwa hiyo ndo kawaida. Yani ili kulinda heshima yake Israeli inabidi ashambulie ili kulinda heshima yake. Lakini huku Marekani kashamwambia tulia, kwa sababu tuna peace deal ambayo inaelekea elekea. Kwa hiyo yuko kwenye wakati mgumu, na akijibu, nadhani mmeshaona IRGC wameshasema mkijibu sisi tutajibu zaidi. Na Iran mpaka anafanya hivyo, it tells you everything kwamba ana confidence cha kwanza, ana uhakika na capability zake cha pili, cha tatu yuko ana uwezo wa kupokea mashambulizi ya upande wa pili. Kwa hiyo hiyo na inabidi watu waelewe, na hii ni kitu muhimu sana ambacho natamani sana hata sisi nchi za Kiafrika tujifunze. Kwa nguvu ya Irani, regime ya Iran ni raia wake. Yaani ile support ya raia wake kwa Irani ndio inawapa nguvu ya wao kufanya wanachokifanya. Lau raia wake wasingekuwa wanaiunga, wangekuwa ni waoga sana. Kwa hiyo kama Waafrika tunataka nchi zetu ziwe zina confidence na ziweze ku negotiate mambo bora na vitu kama hivyo, kama vile unavyomsikia Trump anaishambulia South Africa, sijui nini, kuna vitu gani, inapotokea kwamba raia wake wakaonesha na umoja, ndo sasa hivi, ndo maana sasa hivi husikii chochote Trump wala NETANYAHU wala yule Pahlavi yule aliyekuwa wa Shah yule, sasa hivi asikiki kabisa. Kuna kipindi alikuja, lakini tamaa yake ya regime change imekata. Yani wameshaona hakuna kitu kinaitwa regime change kitatokea pale, kwa sababu raia wote asilimia kubwa wako nyuma ya raia wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho very significant hicho ambacho ulianza nacho kwa kusema kwamba raia wa Irani wanashambiki. Unafikiri hawajui kwamba kuna mabomu yatakuja? Wanajua, lakini wanasema liwalo na liwe.
Ya sasa kutia msisitizo hapo ulipomalizia, vyombo vya habari vya Iran vinaonesha sasa hivi picha za shangwe pamoja na video na maandamano ya kusherehekea katika uwanja wa Mapinduzi, Revolution Square mjini Tehran. Ukiona video I say, ni hatari, watu ni wengi sana katika video hizo. Bendera za Hezbollah zinaonekana zikipeperushwa na baadhi ya waliokusanyika kusherehekea. Mchambuzi wa masuala ya usalama aliyezaliwa Iran, Ben Sabti kutoka taasisi ya kimataifa ya masuala ya usalama International Institute for Security Studies, amesema katika mahojiano na Channel 12 kwamba utawala wa Iran unaamini matukio usiku huu ni ushindi mkubwa kwa Tehran. Kwa mujibu wa Sabti, viongozi wa Iran wanaona wamefanikiwa kurusha makombora ndani ya eneo la Israel huku Israel ikizuiwa kujibu mashambulizi hayo. Sabti amesema kuwa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza hadharani kuwa ameiomba Israel isijibu mashambulizi ya Iran, Tehran inaamini imepata faida kubwa katika mzozo huo. Kwa mtazamo wa Iran, wanaamini wameipata Israel mezani tayari kwao, alisema Sabti, akimaanisha kuwa viongozi wa Iran wanaona Israel imewekewa vikwazo vya kisiasa vinavyozuia hatua ya kulipiza kisasi kwa sasa. Ali, unaona ukivaa viatu vya NETANYAHU sasa hivi kwamba amepigwa, lakini bosi wake ambaye ndo anamsaidia katika vita hivi amemwambia hapana, usijibu. Unafikiri anajisikiaje? Kwa sababu kwa namna ambavyo tunamjua ni lazima usiku huu ama dakika kadhaa tu tayari wangeanza kurudisha pia makombora kule.
Yeah. Tukivaa viatu vya NETANYAHU, kaka Sky, NETANYAHU ana hali mbaya sana kisiasa, na sote tunafahamu kwamba vita vya Lebanon, oda ya kuzidisha mashambulizi Gaza na kuchukua 70% ya Gaza, na moves hizi ambazo tumekuwa tunaziona sasa hivi za ukali mkubwa, ikiwemo kuchukua ili eneo la Lebanon ambalo ni tunasema ni eneo ambalo limekuwa mwiba kwa Israel kwa miaka mingi wakiwa wanakosa ili eneo la mpaka Litani. Kumbuka washajaribu kulichukua, wengi wameshindwa. Na sio tu yeye, Ehud Olmert aliyekuwa waziri mkuu miaka 2006 baada ya kuwa wameshindwa vile vita na Hezbollah vya kulichukua hilo eneo. Hapo ndio tunakumbuka kwa mara ya kwanza tulishuhudia kwamba akijiuzulu. Umeona, yani Waisrael wana historia hiyo kwamba huwa hawavumilii failure, yani kifeli wa Israel wewe unaondoka. Kwa hiyo tunamuona NETANYAHU anafahamu hilo, na wa Israel yeye amekuwa anaonekana kama ni waziri mkuu ambaye ni jasiri, ana uwezo wa kuchukua maamuzi magumu, ana uwezo wa kuchukua maamuzi ambayo ni wengi hawawezi kuyafanya kwa ajili ya maslahi ya taifa la Israel. Na tunajua namna hali yake ya kisiasa pia ilivyokuwa ni ngumu kutokana na kuanzia shambulizi lile la Hamas walivyochukua wale mateka, vita vilivyoendelea, namna ambavyo mateka waliweza kuachiwa wale, tunajua ni kwa sababu ya ceasefire, tunajua kwa sababu ya Marekani kuwa waliingilia, sote tunafahamu, lakini tunajua sio nguvu za kijeshi zilizorudisha mateka. Sawa, mashambulizi yaliyofanyika nyingine utasema aliwafanya pia Hamas waweze pala, walishindwaje kuwakomboa pale Gaza, na licha kusema kwamba kile ambacho walikisema kwamba moja ya malengo ya vita ni kuweza kuwakomboa wale mateka wao wote walipokuwepo pale. Kwa hiyo tunajua issue ya Hamas pia ni issue ambayo imemweka NETANYAHU kikangoni. Tunajua makosa yake yale, na TRUMP amekuwa ni rais ambaye ndio alikuwa anampambania kwamba hata kama vita vinaisha, lakini NETANYAHU kisiasa huwa afloat. Ndio maana unaweza ukaona vita vya Iran ilionekana kama ni ushindi kwa NETANYAHU, kwamba kama vingeenda vizuri ingekuwa ni ushindi kwa NETANYAHU. Lakini tangu vita hivi vinaanza, tangu mwanzo niliwahi kusema kwamba it's do or die, yani NETANYAHU na TRUMP walichokifanya kwa namna moja ama nyingine, wanaweza ndio wakawa wamejinywesha sumu.
Kwa nini nikiwa na maisha kama mambo yangeenda vibaya, maana yake ni kwamba wote hali zao za kisiasa zingekuwa mbaya, na sasa hivi tunathibitisha hilo. Tunaona kwamba Trump hali yake ya kisiasa, tunaona namna uchumi wa Marekani ulivyo, tunaona namna siku zinavyokimbia, na pengine inaweza ikafika Novemba hali ikawa mbaya. Tunaona tayari mambo yameanza kugeuka, ile kura ambayo lower house ama bunge la kwanza la Marekani limepiga kura ya kuzuia matumizi yake ya nguvu za kijeshi, kukiwa tayari kuna wabunge wa Republican wenyewe ambao wamejitokeza na kusaliti kambi. Hiyo tayari ni dalili mbaya. Lakini tunatoka huko tunakuja tunaangalia kwa Bwana NETANYAHU mwenyewe pia hali yake ya kisiasa nayo tayari kina Bennett, Naftali Bennett na muungano wa Yair Lapid wamekuwa wanaitumia hiyo, wamekuwa wanamponda, na hata baada ya ceasefire na Iran walisema kwamba sisi hatujashinda, ni kwamba mambo yameenda vibaya. Kwa hiyo vita hivi kwa namna moja ama nyingine vinaonesha Muiran namna gani ambavyo
Tuendelee hapa na hizi updates ambazo hapa tunasema wanasiasa na maafisa wa usalama nchini Israel wameanza kutoa wito wa hatua kali dhidi ya Iran kufuatia mashambulizi ya makombora ya ballistic yaliyolenga kaskazini mwa Israel, huku mvutano katika Mashariki ya Kati ukizidi kuongezeka. Mwenyekiti wa chama cha Together na waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett amesema Israel inapaswa kutoa jibu kali na lenye athari kubwa kwa Iran, akionya dhidi ya hatua za kujizuia au mashambulizi ya ishara ambayo hayataleta mabadiliko yoyote ya kimkakati. Huo ndio wakati wa ukweli. Je, Israel ni taifa huru linaloweza kujilinda? Kujizuia au kutoa jibu la mfano kutatuma ujumbe kwa maadui wetu kwamba kumwaga damu ya raia wetu kunaruhusiwa. Ndio maana Israel lazima ichukue hatua kwa nguvu na kwa ufanisi, Bennett aliandika kwenye mtandao wake kwenye X. Kauli hiyo imekuja wakati jeshi la Israel likiendelea kutathmini hatua za kuchukua baada ya mashambulizi ya Iran. Na akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, msemaji wa jeshi la Israel IDF Brigadier Jenerali Effie Defrin alisema mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Eyal Zamir anaongoza tathmini ya hali ya usalama na kuidhinisha mipango ya hatua zinazofuata. Utawala wa Iran umefanya kosa kubwa sana, alisema Defrin. Aliongeza kuwa jeshi la Israel liko tayari kukabiliana na mashambulizi mengine ya makombora kutoka Iran iwapo yatatokea. Wakati huo, mashambulizi hayo yamesababisha athari kubwa katika usafiri wa anga katika eneo la Mashariki ya Kati. Iran imetangaza kufunga anga magharibi kwa nchi hiyo hadi itakapotolewa taarifa nyingine, ikieleza kuwa hatua hiyo imechukuliwa baada ya tathmini za usalama kufuatia operesheni yake ya kijeshi dhidi ya Israel. Msemaji wa shirika la taifa la usafiri wa anga la Iran, Majid Akhavan, alisema uamuzi huo umechukuliwa kwa sababu za kiusalama na usalama wa ndege. Nchini Iraq, mamlaka ya usafiri wa anga pia imetangaza kufunga anga ya nchi hiyo na kusimamisha huduma za navigations za anga kwa muda wa saa 72 kutokana na hali ya usalama iliyoibuka baada ya mashambulizi hayo. Kwa upande wake, Syria imefunga anga yake ya kusini kwa muda wa saa 12 na kusitisha shughuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Damascus. Wakati huo, mkuu wa majeshi ya Israel IDF Luteni Jenerali Eyal Zamir amesema jeshi la nchi hiyo liko tayari kuishambulia Iran kwa nguvu mara tu litakapopewa idhini rasmi na viongozi wa kisiasa. Katika tathmini ya hali ya usalama aliyoifanya pamoja na viongozi wakuu wa jeshi, Zamir alisema jeshi la Israel litamshambulia adui kwa nguvu mara tu litakapopewa mwanga wa kijani. Kwa mujibu wa jeshi la Israel IDF, kwa sasa inaandaa mpango wa kujibu mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na Iran dhidi ya Israel jioni ya Jumapili, lakini bado linasubiri uamuzi wa kibali kutoka kwa ngazi ya kisiasa ya kuchukua hatua yote ya kijeshi. Kauli hiyo imekuja wakati rais wa Marekani Donald Trump akisema mapema kuwa anajaribu kumshawishi waziri mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU kutojibu mashambulizi hayo ya Iran. Labda nikuulize pia Sma swali lile lile. Unadhani anajisikiaje bwana NETANYAHU kwamba ameshambuliwa, lakini unajua ile unapigana na mtu alafu wakati unataka kurudisha kaka yako ama mtu ambaye anakuzidi umri anakuambia acha bwana, acha bwana, anakuachanisha wakati ushapigwa, umeshatolewa nundu.
Yapigwa kibao hapo
Unadhani NETANYAHU anajisikiaje?
hapo mbele za watu.
Yes, yani umetolewa nishai.
Kwa hiyo hapa kuna layer mbili. Ya kwanza ni kwa NETANYAHU. NETANYAHU tukumbuke kwamba serikali yake ni ya mseto.
Na wenye nguvu kwenye serikali yake ndo kina Smotrich, Ben Gvir na wengineo, ambao ndo hao Ben Gvir amesema Tehran must burn tonight, kwamba inabidi tuiteketeze Tehran, na wengineo ambao tumewasikia ambao umetoka kuwataja hapo wanataka mashambulizi makali. Naftali Bennett aliyekuwa naibu waziri wa aliyekuwa waziri mkuu wa ambaye ndo alipigwa chini na NETANYAHU wakati wanarudi. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza ya kwake, lakini kuna image ya Israeli, wasipojibu itakuwa ni kitu ambacho sidhani kama kishawahi kutokea katika historia ya Israeli kwa miaka ya karibuni, ambapo Israeli alishambuliwa alafu hakujibu. Na hii inamaanisha tu kitu kimoja peke yake, kwamba wote Marekani na Israeli wasipojibu, kwamba wanajua capability, uwezo halisia wa Mwirani, na wanajua akijibu kitu gani ambacho kinafuatia. Kwa sababu tuangalie hivi, tuchukulie nchi kama gani, nchi tuchukulie kama Kuwait hivi au Qatar, ambayo ni nchi ambayo mimi nazichukulia kama dhaifu. Ingekuwa moja wapo ndio imemshambulia mtu kama Mwisraeli au Marekani, angekuwa amekula kipondo sana, kwa sababu ni dhaifu. Mtu hafikirii mara mbili. Sasa umekutana na katoto kadogo ka miaka 5 6, ambapo unajua huyu nikimpiga mtama na mrusha kule, nikimpiga kibao anazima. Lakini ukutana na mwamba ambaye unaona kabisa ndio nimemzidi umri, lakini huyu mwamba nikiingia na mimi anaweza akanitoa aibu, tukaanguka chini hapa tukachaniana na mashati tukachafuana, akanitoa hata ngeo na vitu kama hivyo, unafikiria mara mbili. So hiyo ndo yani inatuma ujumbe kwamba Iran imejithibitisha kama ina nguvu ya kijeshi. Yani ujumbe ambao unatoka kutoka kwa kauli ya Trump kumzuia Mwisraeli, na iwapo kweli hawatoshambulia. Kwa hiyo hapo kunaweza kukaa kuna mambo mawili ambayo tumeshayasikia several times. Wamemuomba Iran aruhusu baadhi ya mashambulizi ambayo ni symbolic, lakini Iran akakataa, na itakuwa ni aibu especially kwa raia wao ambao wameonyesha kuwa na imani na serikali yao na kushangilia, alafu waonekane kwamba wamekubali mashambulizi ambayo ni symbolic au washambuliwe alafu watulie, italeta picha ambayo sio. Kwa hiyo taswira ambayo imejengeka sasa hivi ni kwamba wao wote, na nakumbuka GPS iliyopita nikasema wote pande zote mbili hakuna mtu ambaye anataka full scale war, kwa sababu kila mmoja anatambua kwamba upande wa pili unaweza ukanidhuru. Israeli anatambua Iran anaweza kamdhuru, Marekani anatambua Iran anaweza kamdhuru, na Irani anatambua Israeli anaweza kanidhuru, na Marekani anatambua kwamba anaweza nikadhuriwa. Shida inakuja wapi? Nani ambaye ana uwezo wa kuhimili mashambulizi au maumivu zaidi? Ni Irani. Raia wake tumeona wako tayari kufa. Unajua ndio wanasema ikishakuwa ni ideolojia, ikishakuwa ni itikadi, ambapo mtu kutokana na imani yako unajua mimi nikiuawa hata kwenye hivi nakufa shahidi naenda peponi, they have nothing to lose. Kwa hiyo inakuwa nadhani Irani katika hivi vita wao ndo wameuawa wengi zaidi kushinda waliouawa wa Marekani na Israeli. Wao wameuawa zaidi, lakini hakuna mtu ambaye anasononeka, hakuna mtu analalamika kwamba tumeuawa wengi. Hao upande wa pili ndo analalamika. Kwa hiyo yani Irani alichothibitisha mpaka sasa hivi kwamba kwa Kiingereza anasema he's a force to reckon with, ni nguvu ambayo inatambulika. Ila sasa tunajua kwamba Israeli hamsikilizi Marekani, huwa anafanya mambo yake anavyojisikia. Hata kwenye ilivyoanza provocation hii, nani huyu waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Marco Rubio anasema tulijua kwamba Israeli atashambulia na kwamba Irani atajibu, ndio maana sisi tukashambulia. Kwa hiyo moja kwa moja inakwambia kwamba Israeli anafanya kwa anachokitaka. Sema Marekani anafahamu, na kuna factors kadhaa tulisema kwamba Marekani hawezi akasustain another full scale war kama ile, hana stockpile ya kuweza kusustain hiyo, umeona. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kwa hiyo hapo kuna quagmire, kuna jedwali zito la Israeli ashambulie, lakini akishambulia na anategemea mashambulizi itakuwa piga nikupige au akaushe akubali aibu. Ndo mtihani ambao umebaki kwa Israeli hapo sasa hivi.
So tayari mazungumzo kati ya NETANYAHU na Trump yamemalizika, ambapo NETANYAHU inaonekana kwamba anaendelea na kikao cha usalama pamoja na viongozi wa juu wa vyombo vya ulinzi kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Kiebrania.
Trump.
Mapema Trump alisema alikuwa akipanga kumpigia simu NETANYAHU ili kumshawishi asijibu mashambulizi ya makombora ya ballistic yaliyofanywa na Iran dhidi ya kaskazini mwa Israel. Rais huyo wa Marekani alisema Washington inaendelea kusukuma juhudi za kufikia makubaliano na Tehran na haitaki kuona hali ikizidi kuwa mbaya kutokana na hatua za kulipiza kisasi. Kauli hiyo ilikuja baada ya maafisa wa Israel kuapa kutoa jibu kali kwa mashambulizi ya Iran, wakisisitiza kuwa Israel haiwezi kupuuza shambulizi la moja kwa moja dhidi ya eneo lake. Masubi, unadhani kwamba NETANYAHU atamsikiliza Trump na hato shambulia Iran?
Mzee, yani kama ikitokea hivyo ndo itakuwa kwa mara ya kwanza yani Israel washambuliwe alafu wao wasijibu. Nadhani haijawahi kutokea katika historia, kwa sababu ni kinyume na misingi ya uanzishwaji wa taifa la Israel. Wao wamekuwa wanaamini katika hicho ambayo tunaita kwamba wakiumizwa basi na wewe wakuumize katika kiwango ambacho hautaweza kuvumilia, na sio tu wewe kukuumiza, waumize na wengine, hata wale ambao wana yani labda walifurahia ama walikupa moyo ili uweze kufanya hicho kitendo. Tumekuwa tunaona hivyo tangu taifa lao linaanzishwa, tangu enzi za vita vya siku sita huko kurudi nyuma mpaka miaka 1920 wakati ndio wanaanza kabisa kuhamia pale. Kwa hiyo sasa leo, na alama ya ukubwa wa Israel waga ni kushindwa. There is no room kwa mwanasiasa wa Israel kushindwa, yani hiyo hamna, yani wao ushindi ndio huo unamfanya kiongozi aonekane na nguvu. Na NETANYAHU amekuwa ni alama ya mwanasiasa wa Israel ambaye anachukuliwa kwamba ni mkubwa na jasiri, ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Leo asiweze kujibu itakuwa ni hatua mbaya kwake. Tukumbuke kwamba baada ya kuwa wametangaza wanaenda Beirut, Iran akawa kapiga ule mkwara. Nini kilikuja kutokea? Ilibidi wasimame kwa sababu tulipata taarifa kwamba Rais Trump alimfokea sana NETANYAHU, tuliambiwa hivyo, lakini baadaye NETANYAHU kisiasa hali ikawa mbaya na wapinzani wakawa wanashambulia kwamba ameogopa, ameufyata, na kuna muda huwa kuna ile hali kwamba wanaamini kwamba yale ni maslahi ya taifa la Israel na Marekani hatakiwi aingilie. Hata vita wamekuwa wanasema kwamba wanahofu kwamba Marekani anaweza akaendelea na vita, anaweza akasitisha vita wakati ni kinyume na maslahi ya Israel, which is tunakubaliana nayo kwa sababu maslahi ya Israel ni Irani iweze kuharibika kabisa. Lakini sasa unakaa unaangalia, imeleta wasiwasi mpaka sasa hivi Marekani wanaogopa udukuzi wa Israel. Unamjua Israel kwenye swala la udukuzi ni hatari, hilo halina ubishi. Sasa Marekani wenyewe sasa hivi wanaogopa kwamba wanatumia simu maalum kwamba bwana, hawa jamaa hawa, ile threat level, na hiyo inasema ni ile tunasema kama DEA, tunasema ni DIA, Department of Intelligence Agency, ambayo hiyo huwa ina deal na intelijensia yote ya ambayo inakopo iko kwenye pale Pentagon, inaitumia kitengo maalum. Kimesema kwamba katika hichi kipindi cha mazungumzo Israel, threat ya Israel kuwafanyia udukuzi maafisa mbalimbali ni kubwa sana, na kumesha kuwa kuna hizo ripoti wanajeshi wakidukuliwa na maafisa wengine wakidukuliwa. Lengo la Israel ni kuweza kujua nini kinaendelea katika mazungumzo. Kwa hiyo Marekani wameshaanza kuwa na huo wasiwasi. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo changamoto kwamba leo tumuone NETANYAHU aki back down, hiyo sio kitu cha kawaida, lakini Trump kuna muda tunajua namna gani, nilikuwa naongelea katika ile sehemu ambayo ilikata kwamba Trump amekopo ni rais ambaye kwa namna moja amemjaribu kumpa NETANYAHU vitu vingi sana, lakini pia kumpambania kisiasa katika jahazi lake la kisiasa ambalo limekuwa linaonekana haliko vizuri na linaenda vibaya. Sasa kama NETANYAHU asipojibu Kwa namna moja ama nyingine hali yake ya kisiasa itakuwa mbaya sana. Lakini kuna muda katika siasa inafikia tu hatua kama tunaweza tukazama wote, basi kama kuna uwezekano wa mmoja kuchomoka mwingine azame, basi inakuwa ni bora. Kwa hiyo tunapoendea, nadhani tunaweza tukaona ndoa ya kisiasa baina ya Trump na NETANYAHU pia ikiweza kufikia hatamu, ama NETANYAHU atatakiwa afanye pia kwa ajili ya Trump kama ambavyo Trump ambavyo amekuwa anafanya pia mara nyingi kwa ajili yake. Kwa kutakuwa kuna ubaya NETANYAHU na yeye akifanya akicompromise misimamo yake kwa ajili ya Trump. Pengine Trump anaweza kamwahidi kwamba wewe tufanye sasa hivi, lakini itakapofikiwa makubaliano haya usijali kuhusu swala lolote ama hatima yako ya kisiasa, mimi nitatumia nguvu zangu, nitatumia ushawishi wangu kuweza kuangalia wewe unaweza ukaongokaje, kwa sababu mwisho wa siku unaona kwamba NETANYAHU ambacho anapambania pia ni hali yake ya kisiasa. Lakini pia nilitaka niongelee sasa kwenye hali halisi ya jambo moja ambalo tumekuwa tunaliongelea hapa, nadhani we are getting it wrong, na nataka nielezee kidogo. Na nimewahi kuwa naelezea nyuma kwamba tunapoongelea kwamba Israel wana escalation dominance. Ukisema escalation dominance, escalation dominance ni faida ya kupambisha moto mgogoro. Sasa katika huu mgogoro bado sio Marekani wala Israel ambao wamepata escalation dominance, lakini wao wana uwezo tunasema wa kufanya mashambulizi zaidi, lakini escalation imegawanyika katika nyanja mbili, imegawanyika katika horizontal escalation na vertical escalation. Horizontal escalation ni pale ambapo ukinipiga na mimi naweza nikakupiga, na hiyo tunasema ni vertical escalation. Horizontal escalation ni ile ya pale ambayo kama ukinipiga naweza nikaumiza maslahi yako katika uwanda mpana zaidi, ambayo tumeiona hiyo Muiran pia amekuwa nayo na amekuwa anaifanya kwa maslahi mbalimbali ya Marekani. Kwa hiyo sasa ndio maana tangu vita hivi vimeanza, Marekani na Israel hawajaweza kuestablish total escalation dominance, yani ile ule utawala wa kupambisha moto mgogoro, kwa sababu Muiran kwa namna wao walivyokuwa wanaamini wana escalation dominance, lakini Muiran pia aliweza ku establish deterrence na kuweza kujibu pale ambapo anafanyaje, anashambuliwa. Kwa hiyo hapo ile escalation, full escalation dominance inakuwa haijawa established. Lakini pia kwa sababu gani? Kwa sababu pia huyu Muiran ana uwezo wa kuumiza maslahi katika hiyo horizontal, yani katika uwanda mwingine zaidi. Kwa hiyo unakuta tu ile Hormuz peke yake imeenda kuharibu kila kitu na dimension nzima kivita. Kwa hiyo inakuja hapo. Lakini pia nataka kuna kitu kimoja ndugu yangu Usman alikiongelea, mimi hicho nakipigia tu mstari kwamba aliongelea hawa jamaa hawakuwahi kuwa conquered na Warumi, na vita vilipigana zaidi ya miaka 300, na wapo wafalme wa Warumi ambao walipotelea kwenye eneo la Persia hilo, ama tunaita jina limetoka kidogo, lakini wapo viongozi ambao waliweza kupotea kabisa katika ile, na Warumi waliweza kupoteza kweli kweli jeshi ambalo kipindi hicho ndio walikuwa kama Marekani. Nguvu ya Warumi ilikuwa ni kubwa, walikuwa na silaha za kisasa, walikuwa wana cavalry, walikuwa wana ama na vitu vingine, lakini pia walienda pia inasemwa walikutana na ile hali tu ya kijiografia, milima na vitu vingine, lakini hata kiteknolojia walikuta wanajeshi wa Iran wakiwa wako mbali zaidi miaka hiyo, wakiwa wana full armor cavalry mpaka farasi wakiwa wana full armor, kwa ni kama umekutana na kifaru. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka kufahamu, hawa wa Persia walikuwa conquered karne ya 6 na mtu mmoja ambaye alikuwa anajulikana Khalid ibn Walid. Huyo ndio aliyefanikiwa na hakuwa wakonka tu wa Persia, aliweza kuwapiga wa Persia na akawapiga wa Byzantine ambao ni Warumi ambao waliungana wote kwa pamoja ili wamshinde ujamaa. Na ni watu ambao wanapenda historia wanaweza wakafuatilia, ni one of the most interesting histories kuweza kujua kwamba huyu jamaa Khalid ibn Walid alikuwa na jeshi dogo sana, lakini aliweza kuwapiga wote wawili, na wote kwa kipindi hicho ndio walikuwa ma super power. Namna gani aliweza kuwapiga akiwa na jeshi dogo sana? One of the most interesting battles, one of the most interesting stories. Inafundisha na inashangaza sana kwa watu ambao wanapenda kujifunza, wanaweza wakaona hapo. Kwa hiyo Nitaka tu niongezee hiyo kwa sababu ndugu yangu aliongelea, lakini tukirudi on war ni kwamba kwenye hivi vita ni kwamba nadhani mambo mengi yatazidi ku unfold, na unaona ndugu zetu wote tumekuwa tunajiuliza, kaka Sky, Sma, lakini na watu wengi wanajiuliza kwamba NETANYAHU atajibu, lakini hata kama mimi ninachoamini, hata kama watajibu na yeye basi itakuwa ni symbolic tu, ionekane amejibu, na baadaye kwamba na obvious watakuwa wanaongea na TRUMP kwamba atakuwa kamwambia TRUMP, anamwambia lakini unajua kabisa hali yangu ya kisiasa mimi itakuwa ni mbaya, kwa bila kujibu itakuwa ni vibaya. Kwa hiyo lazima wanaweza kuwa wameongea, tukaona aina yoyote ya majibu ambayo yatafanyika. Lakini pia Sma aliongelea kwamba hamna kitu kigumu, na mimi pia nimekuwa nasema kama kuweza kutoa kombora moja liweze kwenda Israel ni ndogo sana, ni ndogo sana, ni sawasawa umeshika mshale hapa, alafu kuna ndoo ambayo ipo mita 50, unaambiwa urushe ule mshale uweze kufika, au umeshika kile umeshika kisu, alafu unaambiwa kile kisu uweze kukirusha kiweze kwenda kwenye hiyo ndoo ambayo iko mita 50 mbali. Huo ndio ugumu wa kushambulia. Najaribu kutengeneza context hapo. Huo ndio ugumu wa kushambulia Israel ambao Iran anatakiwa ufanye. Lakini sio tu kushambulia Israel. Kumbuka ameshambulia Northern Israel kwa sababu kwa hiyo ile eneo linakopo ni kishabaha, inatakiwa eneo linakopo limekuwa dogo zaidi. Kwa hiyo hiyo lazima uwe na precision kubwa ya makombora, lazima uwe una ufanisi mkubwa wa mifumo ya uongozaji wa makombora. Kwa hiyo kufanya tu hivyo peke yake ni jambo kubwa sana, lakini tunaona ni shambulizi ambalo limekuwa ni symbolic, lengo ni kutuma ujumbe. Kwa hiyo je, wa Israel na wenyewe wanataka kupreserve image yao, wanataka kutunza sura yao, obvious na wenyewe watajibu, lakini Muiran amefanya hivi, tunaona ni kuilinda Hezbollah. Nilikuwa naelezea kwa nini anafanya hivyo, kuilinda Hezbollah, kwa sababu Hezbollah mpaka hivi imefikia sababu ya lengo la uwepo wao ni kupambana na Israel. Lakini waliwezaje kuwa na nguvu? Obviously kwa sababu Muiran aliamua kutoka, akasupport mafunzo, akasupport kifedha, ndio maana wameweza kukua na wamekuwa ni jeshi ambalo limekuwa ni kubwa kweli kweli. Na kwa Iran watu wasiofahamu, ndugu yangu Sma amegusia pia kuhusu nguvu zao za kijeshi, nguvu zao na kambi, lakini nguvu nyingine kubwa ya Iran ni hivi vikundi, Hezbollah kikiwa ndio kama at the center of it, ndio kikiwa kikundi kikubwa zaidi. Pia wote wananiwashia, wanaamini katika, wanaunganishwa na itikadi. Kwa hiyo hichi kikundi cha Hezbollah ni kikundi ambacho Iran amekifinyanga kwa mikono yake, lakini pia wanaamini kwamba ni jukumu lao toka kwa muasisi wao role ya kwanza aliamini kwamba wao kama ambavyo walinyanyaswa, walibanwa na kimabavu, basi hata wao wanatakiwa wapambanie uhuru, wanatakiwa wapambane dhidi ya Muisrael. Kwa hiyo ni jukumu lao, wao wanaamini hivyo. Lakini kupitia Hezbollah, kupitia Wahuthi, kupitia PMF, vikundi mbalimbali, kupitia labda Hamas, Iran wamekuwa na nguvu kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana lazima ya kupigana na Israel na Marekani moja kwa moja. Hivi vikundi vilikuwa vinapigana kwa msaada mkubwa wa Iran. Kwa hiyo ni proxies wa Iran. Nini maana yake? Hii maana yake ni kwamba hivi vikundi peke yake vilikuwa vinatengeneza ile inaita the axis of resistance kama Iran wanavyoita, au kama the axis of evil kama ambavyo Marekani waliita kile kipindi cha Bush. Kwa hiyo hivi vikundi kwa Iran imekuwa ndio sehemu ya kumanifest ama sehemu ya kutandaza nguvu zake za kijeshi nje ya mipaka yake. Kwa hiyo tayari unaweza ukaona hiyo ndio sehemu nguvu ya Iran ilivyokuwa inakuja. Nguvu ya Iran unaweza ukasema inakuja kwenye makombora, inakuja kwenye drone zake, hapo ni inatengeneza deterrence, anaposhambuliwa moja kwa moja aweze kujibu. Lakini inakuja pia kwa hivi vikundi vya ambavyo tunaviita vikundi vya ukinzani ambavyo viko nje ya Iran, kwa sababu vinamfanya Muiran sio tu makombora, sio tu drone zake ambazo zita project power nje ya mipaka yake, yani zitaonyesha maguvu nje ya mipaka yake, lakini hivi vikundi pia vina uwezo wa kuonyesha maguvu nje ya mipaka yake. Ndio maana Israel anavyokuja, Marekani anavyokuja, wanataka pia waue hii uwezo wake wa Iran kuweza kuproject nguvu zake nje ya mipaka yake, ikiwemo kusupport hivi vikundi. Hawataki hii iwepo. Lakini pia uwezo wake wa kuproject nguvu yake mwingine nini? Ni makombora na drone. Wanataka wavunje hiyo kwamba huyu asiwe na nguvu, lakini wanataka wazuie pia possibility yoyote ya Muiran kuja kuwa na nuclear, kwa sababu hapo sasa Muiran anakuja anakuwa ni global force ama taifa ambalo sasa lina nguvu kidunia nzima kwa ujumla, na wana seal ile deterrence, kwa sababu ukishakuwa na bomu la nuclear, maana yake wewe huwezi ukawa ukashambuliwa Tena kwa namna yoyote katika conventional tunasema warfare hii, yani hauwezi ukashindika kwa sababu tayari una option, you can go nuclear, unaweza ukaenda na option ya nuclear kama ilivyokuwa kwa North Korea, kama ilivyokuwa kwa Pakistan, unakuwa una uwezo wa kuvimba. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo unaweza ukaona Wamarekani wanajaribu kuzuia, lakini pia tunaona kwamba Iran ameongeza kitu kingine ambacho kinampa projection ya power, sio tu Mashariki ya Kati kama ambavyo hawa Hezbollah, kwa sababu wapo Mashariki ya Kati na makombora yake anayotumia Mashariki ya Kati, kwa sababu hayana range kubwa kusema anaweza akapiga labda dunia nzima kama North Korea, lakini ana kitu kingine ambacho kimeongezeka ambayo ni Strait of Hormuz. Ile inampa global power projection. Akikupitia Strait of Hormuz, dunia nzima inaujua uwepo wa Iran, dunia nzima ina feel na inaona kabisa kwamba Iran ni taifa kubwa. Hilo ndio Wamarekani wanajaribu pia kulizuia, kwa sababu Strait of Hormuz ni hatari kuliko makombora ya Iran. Strait of Hormuz ni hatari kuliko drone za Iran. Strait of Hormuz ni hatari kuliko ni hata la Hezbollah. Kwa nini? Kwa sababu ile ni power projection tool ya kidunia, ni global power projection tool. Inampa Muiran nguvu ya kuweza kutandaza, inampa uwezo Muiran wa kuweza kutandaza nguvu zake katika tunasema dunia nzima. Tools kama hizo tunazoea kuona kwa Marekani, labda na jeshi lao la majini wanaweza kufika sehemu yoyote. Tunazoea kuona kwa China na meli zao zile aircraft carrier, pia tunaona kwa Mrusi na submarine zao, makombora yao na uwezo wao wa kijeshi. Lakini Muiran naye tunaona sasa anapata hiyo. Kwa hiyo nimetaka tu niweke hiyo, kwa nini Muiran anamlinda sana Hezbollah, kwa sababu analinda element ya muhimu sana ya nguvu zake za kijeshi, lakini pia hata kimaadili na kiitikadi. Wao wanaona kwamba ni jukumu lao hilo tangu ambavyo walivyopata yale mapinduzi ya mwaka 1979. Naomba niweke nukta hapo na niwasilishe.
Sawa, asante sana kwa hiyo connection. Smart, la kumalizia, tulikuwa tumeshamaliza hii emergency GPS. Maana tungesema tusubiri mpaka Jumatatu jioni, tusingewatendea haki wana SNS.
Ya, nimalizie tu kwa kitu kimoja. Hii zoezi pia limeifanya Israeli yao kwenye wakati mgumu, kwa sababu ana project yake ambayo ni Greater Israel, ambayo katika during mgogoro huu alikuwa ameshatenga eneo ambalo anataka limege kutoka Lebanon, ambayo inabidi neutralize Hezbollah. Sasa Hezbollah ameevolve na amegeuka kuwa mwiba, kitu ambacho mpaka balozi wa Israeli kaenda kushtaki UN, akasema, kashika drone kabisa, akasema hivi drone hivi havionekani hivi inatutesa, yani kaenda kulalamika, ni kama vile wao sio ambao wanasababisha madhara kwa wenzio kwa sababu hiyo. Kwa hiyo Hezbollah ambaye alipigana kipindi kile wakati mgogoro baada ile Oktoba 7, Oktoba 7 ambao alirusha sana makombora, ameevolve sasa hivi na kuwa kuingia kwenye drone na zinasababisha madhara mabaya sana. Yani Israeli alikuwa hajawahi kukutana na vita vya drone vya capability hiyo. Kwa hiyo amekutana na changamoto mpya ambayo ndo anadeal nayo na inamsababishia sana madhara. Na Hezbollah naona amepata wataalamu kutoka, I believe so, kutoka Iran, kwa hiyo anamsababishia madhara. Kwa hiyo the more asiposhambulia, Hezbollah anazidi kujipanga, anazidi kuwa a bigger threat. Kwa hiyo kuna quagmire hiyo, kuna tatizo lingine hilo kwa Israeli kwamba inabidi ya act ndani ya Lebanon ili kumneutralize Hezbollah asizidi kuwa hatari kwenye upande wa drone. Lakini Iran ameonyesha kwamba anamkingia kifua huyu ambaye nguvu yake imeonekana kiasi kwamba pia Marekani. Kwa hiyo imekuwa bonge moja la jedwali, ila ngoja tuone game itakavyoenda. Najua muda umeenda, Mungu akijalia kesho tuta GPS kutakuwa kuna updates kadhaa tutamalizia.
Sawa basi guys, niwatakie usiku mwema na shukran sana kwa uwepo wenu kuweza kulifanya hili katika muda mwafaka.
Najua kuna wana GPS watafurahi sana kuiona hii breaking news.
Ya, kwa sababu tungesema tufanye kawaida ingekuwa utamu ushaisha, mambo yashatokea mengi na tusingewatendea haki.
True. Kabisa kabisa.
Basi Ali, usiku mwema pamoja na Sma, tutaonana panapo majaliwa.
Pamoja sana.
Okay, sawa. Basi nikushukuru pia mwana SNS, asante kwa kuwa nasi katika hii GPS Emergency ambayo imebidi tuifanye usiku huu Ili kuhakikisha unapata yanayohitajika katika kile kilichotokea Iran na Israel. Kwa heri.